Maisha ni kama mayai, ukiyabonyeza siku zote hayabonyei, lakini yakianguka chini ndo yamekwisha. Siku zote katika maisha jitahidi sana kutafuta maarifa kabla ya kufanya jambo lolote. Tafuta maarifa juu ya hilo jambo ambalo unataka kufanya, maana ukiwa mjinga siku zote watakaoumizwa na ujinga wako ni wale walio wa karibu yako, na mara zote familia yako. Kama una mke na watoto, mke na watoto wako ndio watakaoumizwa na ujinga wako wa kwanza. Maana kuwa mjinga ni sawasawa na kufa. Ukifa wewe huumii, ila waliozunguka ndio wanaumizwa na kifo chako, maana hujui hata kufa ni nini, ila ukisha kufa wale wanaokuzunguka ndio wanaumizwa na kifo chako. Ni hivyo hivyo ukiwa mjinga. Ukiwa mjinga, wale wanaoumizwa na ujinga wako, wewe ujinga hautakuumiza, ila wale wanaokuzunguka ndio wataumizwa na ujinga wako, na watakaoumizwa wa kwanza ni familia yako. Nikwambie ndugu yangu, usijisifie mali wala vyote ulivyo navyo, kwa sababu hata hiyo bodi, muonekano wa mwili wako, vyote vinapita. Mwanamke mrembo ama mwenye muonekano mzuri wa sura pasipo akili, mwanamke mzuri bila akili, zitakazoumia ni sehemu za siri. Asante, tukutane wakati mwingine.